Hili ndio swali ambalo nataka tulijibu kidogo. Umeingiaje? Yawezekana umeingia kwa shida, kwa huzuni, kwa magonjwa, kwa kukata tamaa. Umeingiaje? Ibada ya asubuhi niliwaambia kwamba lipo tumaini mwaka 2020. Sema amen. Kabisa lipo tumaini. Najua pale nyumbani tumeingia na homa za hapa na pale na mama mchungaji pengine ndio maana hamumuoni, lakini lipo tumaini. Lipo tumaini. Kila kitu duniani kina utaratibu. Hata kama ni serikali, mtu binafsi kwenye familia yake, kuna taratibu za kubarikiwa au za kufikia mafanikio. Kwani kijiuliza sana kwenye redio yetu Uhai, tumekuwa na kauli mbiu tofauti tofauti. Kama unatufuatilia vizuri, mwaka 2018 tulipoanza mwaka 2017 kuingia mwaka 2018, tulikuwa na kauli mbiu ilikuwa inasema tunakuweka karibu, kwa sababu ndio tulikuwa tunaanza. Tulitaka tukuweke karibu na Mungu, tukuweke karibu na redio Uhai. Tutembea na kauli mbiu hiyo na karibu na mafundisho yote tuliyokuwa tukifundisha. Kama unanifuatilia, yalikuwa ni ya kukuweka karibu na Mungu wako. Amen. Mwaka 2019 tukawa tena na kauli mbiu nyingine, tukasema tuna sababu na wewe. Kama ulimsikiliza sana Yohana, alikuwa tuna sababu na wewe. Kwa nini? Si umekuwa karibu na sisi? Lazima sasa tuwe na sababu na wewe ya kuhakikisha ya kwamba tumeondoa vitu mbalimbali ambavyo havimpendezi Mungu katika maisha yako. Na ndiyo maana tumeendesha maombi kwa nguvu kubwa. Tumeendesha vitu mbalimbali, semina na vitu ambavyo umeviona, na kama unanifuatilia katika mafundisho yangu mengi, nilikuwa nikijaribu, sababu upo, lazima ufunguliwe. Amen.
Amen.
Na ndiyo maana namshukuru Mungu, wakati naingia katika maombi, kwa mfano, uoni pale bahasha zote nimezichukua, nimeziweka ofisini, nimeanza kuomba kwa mtu mmoja mmoja, na jana nimetimiza watu 25. Nina bahasha 289. Nitaomba kila jina la mtu, kwa sababu najua nina sababu na wewe kumaliza mwaka ule. Mwaka 2020, 2020, tuna kauli mbiu nyingine. Hapa tunakuonyesha njia. Tunataka tukuonyeshe njia ya kufikia matarajio yako. Utasikia sana kwenye redio yetu tunakuonyesha njia ya kuwa karibu na Mungu wako, ili wewe kama wewe Mungu aweze kushughulika na maisha yako. Kwa hiyo unaposikiliza redio Uhai, lazima ujue tunatembea katika njia hizo. Tunatembea kushughulika na maisha yako muda wote. Tulikuweka karibu, tukaona sababu na wewe, na sasa tunakuonyesha njia. Utakaponisikiliza jioni nitakupa mambo matatu. Lakini leo sipendi kutumia muda mrefu sana.
Nimewaona, nimewashika mkono. Heri za mwaka mpya. Jambo ambalo nataka kusema ni hili: tunapokuonyesha njia, njia ya kwanza ambayo unahitaji kuijua kabisa, Mungu huwa anafanya kazi kupitia imani ya mtu. Bwana Yesu asifiwe. Imani yako, ile imani ulionayo ni uzima wako, lakini pia inaweza kubadilika kuwa laana. Wanafunzi mnaosoma, unatembea katika imani gani? Una mashaka na kile unachokifanya au unaamini ya kwamba hiki ninachokifanya Mungu yuko pamoja na mimi? Lazima ufikie matarajio yako. Nina mifano mingi ndani ya Biblia. Kupitia imani zao watu walibarikiwa sana. Kupitia imani zao watu walipokea maombi yao. Kupitia imani zao wengine waliponywa. Kwa nini? Kwa sababu Biblia inasema Mungu ni mtenda maajabu. Fungua Injili ya Waefeso. Iite Injili leo, ni waraka. Wengi wanapenda kutumia neno waraka, lakini mimi Waefeso wanaiona kama Injili. Waraka kwa Waefeso sura ile ya 3, Paulo anasema maneno makubwa. Anawaandikia Wakristo wa Efeso, likiwemo kanisa la Efeso Tabora, kituo cha maisha mapya. Nataka nikuonyeshe njia mwaka huu uweze kufikia yale ambayo pengine umeyaomba kwa mwaka, kwa miaka, kwa miezi. Biblia inaeleza hivi, ukisoma Waefeso sura ya 3, ukisoma ule mstari wa 20, kuna maneno pale Paulo anayaandika. Anasema, basi atukuzwe yeye awezaye kufanya mambo ya ajabu mno kuliko yale tuyaombayo au tuyawazayo, kwa kadiri ya nguvu itendayo kazi ndani yetu. Anasema anahitaji kuinuliwa Mungu awezaye kufanya mambo ya ajabu mno kuliko hata yale unayoyaomba na yale unayoyafikiria. Ainuliwe Mungu anayeweza kutenda muujiza ambayo kwa akili yako haiwezekani. Ainuliwe Mungu anayeweza kukubariki baraka ambazo hujawahi kuziona kwa kadri ya nguvu itendayo kazi ndani yetu. Kuna wale ambao walikuwa wameomba kazi wakakosa. Mwaka 2020 utafanya kazi, lakini inategemea imani ulio nayo. Inategemea unasema nini kwa Mungu. Kuna matumbo yamefungwa. Mwaka 2020 ni mwaka wa kupokea mtoto, lakini uwe katika ndoa inayompendeza Mungu. Kakutana binti mmoja nikamuuliza swali. Akaniambia niombee nizae. Nikamwambia una mwanaume? Sina. Kamuuliza utazaaje sasa? Yawezekana ukatudanganya kwamba Roho Mtakatifu ameingia, kumbe umefanya uasherati. Na mimi kwambia napenda kucheka. Akawa anacheka, nikamwambia unahitaji ungeomba upate kuolewa, sio kuzaa. Si nikiolewa sasa nizae? Nikamwambia umebadilisha, ungeanza niolewe.
Wewe unaanza na kuzaa. Ninaamini wale mlioolewa, Mungu anakwenda kuwapa watoto. Kuna vijana ambao wamemaliza shule, vyuo mbalimbali, hawana kazi, lakini inaonyesha ya kwamba ukiangalia vyeti vyao inaamini kwamba Mungu anakwenda kufanya mambo ya ajabu. Bwana Yesu asifiwe. Lakini inategemea imani yako. Unasimamaje na huyu Mungu mtenda maajabu ambaye Paulo anawaeleza Waefeso, ashukuriwe Mungu anayeweza kutenda mambo ya ajabu kuliko hata yale tunayoyaomba. Yawezekana umeingia mwaka 2020 una huzuni. Nataka nikwambie Mungu analo kusudi na maisha yako. Uwe mtu mwenye imani kama njia ya kufikia mafanikio yako. Ukisoma Injili ya Yohana sura ya 11, sitasoma. Kuna wale ambao wananifuatilia na wengine watanisikiliza. Na jioni nitakwenda kuongea mambo matatu zaidi kwenye redio. Utaona ya kwamba Yohana 11 inazungumza habari za kifo cha Lazaro ambaye alikuwa ni kaka yao Mariamu na Martha. Ukisoma vifungu vyote kuanzia mstari wa kwanza mpaka wa 45 utaona kwamba Yesu anapokea habari ya kwamba Lazaro ni mgonjwa. Na sasa hivi nimepokea habari Paulo ni mgonjwa, Juliana ni mgonjwa, na wengine wako Kitete, wawili wamelazwa na mwingine ametolewa kijijini ameletwa, wako hospitali Kitete. Yesu alipokea taarifa ya kwamba Lazaro ni mgonjwa sana, njoo tunakuhitaji. Ukisoma Yesu akwenda akakaa siku 4, Lazaro akawa amekufa. Baadaye akapokea taarifa ya kwamba Lazaro ameshakufa, akawaambia wanafunzi wake, twendeni huko. Tunasoma alipofika kwa kina Mariamu na Martha, imani zao zilikuwa zimeisha, kwa sababu kwanza wanalia, wanamwambia Bwana, kama ungelikuwepo hapa umpendane asingekufa. Bwana, kama ungelikuwa pamoja na sisi, huyu rafiki yako Lazaro asingetoka katika dunia. Nilikuwa nikisoma nikifuatilia historia, ulikuwa kama mwezi kwa kalenda yetu ni kama mwezi wa 12 ulioisha. Kwa hiyo ilikuwa ni mwisho mwisho wa mwaka. Sasa Yesu anawaambia, hamuamini ya kwamba mimi ndimi ufufuo na uzima? Ambia hapana, tunaamini, lakini si atafufuka siku ya mwisho. Tunaelewa, lakini sio kana kwamba mtu amekufa halafu afufuke tena saa hiyo hiyo, atafufuka siku ya mwisho. Yesu amesikiliza, akawatazama walivyokuwa wamekosa tumaini mwisho wa mwaka. Akamwangalia Mariamu alivyokuwa analia, anaanguka chini kwenye miguu ya Yesu. Huyu Mariamu ndio yule aliyemmiminia mafuta Yesu wakati kaka yake alipokuwa mzima. Leo amekata tamaa kwa sababu ameingia katika msiba. Halafu Yesu anamwambia, mmemweka wapi? Mariamu anasema, Bwana, ameanza kunuka, maana ni siku ya 4. Akasema, mmemweka wapi? Kanionyesheni. Kawaida ya Wayahudi ilikuwa ni wakati wa kumaliza msiba, maana walikuwa wanakaa siku takribani 4, wanajua ya kwamba ile roho imeondoka, imeenda, kwa sababu mwili umeoza. Na siku hiyo walikuwa wameandaa matanga makubwa sana, Ya kumaliza msiba, ili wasubiri tena siku zingine tatu wafanye hitimisho la msiba wa Lazaro. Huyu Mungu anayeweza kutenda mambo ya ajabu akawa ameingia mahali pale. Biblia inanieleza Mariamu akaelekea kaburini. Anafikiri Yesu anakwenda akanawe mikono aoge na miguu. Na Wayahudi walipoona wakafuatana naye kwenda kwenye kaburi. Huyu Mungu anayeweza kufanya mambo ya ajabu yasiyowezekana kwa akili ya kibinadamu, anamtazama Mariamu anavyolia, anamtazama Martha anavyolia, anawatazama Wayahudi walivyokuwa wanalia. Akalielekea lile kaburi. Alipofika mahali pale, Biblia inasema akalia machozi. Nilikuwa nikilitafuta lile neno, kwa nini alie Yesu machozi? Kitu cha kwanza kilichomfanya Yesu alie ni kuwaona Mariamu na Magdalena pamoja na Salome na Martha pamoja na wanafunzi wake wameishiwa imani kwa ajili ya tukio la Lazaro. Yawezekana hata wewe unalia kwa sababu kuna mambo magumu ambayo umekutana nayo na umekata tamaa. Umesema ngoja tu nikafanya ibada, maana hata chakula chenyewe tutakaporudi ni matembele basi. Yawezekana hata huna hata chakula kabisa, unategemea kwamba labda utapata mpendwa hapa atakayekukaribisha. Wapendwa nao ndio hao siku hizi, ukitoka hapa tu ataambia Bwana Yesu asifiwe, mbarikiwe. Yawezekana unafika mahali unawaza, huyu mwanaume ambaye ameniacha kabisa, unalia, huna tumaini. Yesu analia machozi kwa ajili yako. Anataka ubadilishe imani. Aligeuka akamwangalia Mariamu akamwambia neno moja kubwa sana: hata sasa huamini ya kwamba mtu ajapokufa anaweza kuwa hai tena? Mariamu aliyekuwa anampaka Yesu marashi, aliyekuwa na huduma kubwa ya maombi, aliyekuwa na kwenda kaburini, aliyekuwa halali, amepata shida, amenyong'onyea, ameishiwa imani kabisa. Na kuonyesha njia leo. Tenda maajabu, Yesu yuko pamoja na wewe mwaka 2020. Ndio maana amekuingiza, haijalishi umeingia kwa staili gani. Mimi nimeingia na homa pale nyumbani, nimeingia na magonjwa, staili yoyote ile, lakini bado Yesu mtenda miujiza yuko pamoja na sisi hata sasa.
Amen.
Biblia inaniambia akasema, mmemweka wapi? Yesu akalielekea kaburi, halafu akaita, Lazaro, Lazaro, toka kaburini. Walishangaa walipoliona kaburi linafunguka, walishangaa. Ndio maana Paulo anaandika anasema, ahimidiwe Mungu, ainuliwe Mungu anayeweza kutenda mambo ya ajabu kwa kadiri ya imani itendayo kazi ndani yetu. Lazaro akatoka, Mariamu akaanguka chini, Martha akaanguka chini, watu wakanyamaza kimya, hawakumsogelea. Halafu akasema mfungueni. Walikuwepo vijana wakaenda wakamfungua Lazaro, akamshika mkono. Ukisoma sura zinazofuata, kikaandaliwa chakula cha kufurahi, jambo ambalo halijawahi kutokea tena. Na ndio maana hata leo nakwambia, Mungu anapokuingiza mwaka 2020, kitu cha kwanza anachotaka uwe na imani kwamba yeye anaweza kufanya mambo ya ajabu katika maisha yako. Anaweza kufanya mambo ya ajabu ambayo pengine huyafikirii. Anaweza kufanya mambo ya ajabu ambayo pengine unaona ya kwamba hayawezekani. Yanawezekana kwa Yesu. Ndio maana kitabu cha Injili ya Mathayo sura ile ya 17, Yesu wakati anaongea na wanafunzi wake, ukisoma Injili ya Mathayo sura ya 17 mstari ule wa 20, aliwatazama wanafunzi wake kama anavyokutazama wewe leo. Akawatazama kwa makini sana kama unavyoweza hata kufikiri sasa. Halafu mstari wa 20 akasema maneno haya yafuatayo. Mathayo 17 sura ya 20, sura ya 17 mstari wa 20. Maandiko yanasema hivi. Kianza na mstari wa 18. Yesu akawakemea pepo, naye wakamtoka. Yule kijana akapona tangu saa ile. Kisha wanafunzi wake wakamwendea Yesu kwa faragha, wakasema, mbona sisi hatukuweza kumtoa? Ameletwa mgonjwa. Wanafunzi kwa sababu alikuwa anapiga kelele sana, ana madonda mwili mzima, wanafunzi wakaishiwa imani, wakaanza toka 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 toka. Na maombi, iweni wajasiri, iweni wajasiri. Najua ni wepesi sana kupungukiwa imani. Siku moja nilihudhuria maombi fulani. Sasa kakaletwa kamama, ile miguu kwanza sijui ilikuwaje, yaani imejikunja, halafu akazungumza kamekondeana pale Kiomboi, huwa anasema kila siku. Kakaletwa kwenye gari, mimi nimesimama kwenye jukwaa, kaambia wana maombi mpokeeni. Akaja mmoja akasema hapana, hawezi kusimama. Nikamwambia unasemaje? Hawezi. Si unamwona miguu imejikunja? Tumemlaza pale kwenye gari. Unaonaje tumbebe tumpeleke chumbani? Akasema hapana. Nikamwambia ondoeni ile gari. Halafu wale ndugu zake walikuwa na yale mamiti. Kaambia huyu ni mgonjwa siku gani? Ameshtukia tu, unajua. Nyinyi mmeokoka, tumeokoka, lakini kwa hili kajua tayari hapa hakuna mtu hapa, hakuna ulokole hapa. Nikamwambia wale ndugu zake, mwacheni atembee. Akasema mchungaji hawezi. Ba jamani, mwacheni. Hebu rudisheni gari huko nyuma. Wewe nenda Kiomboi tu ukaulize kwenye kanisa la FPCT au kanisa letu la Baptisti kwa nani? Yupo mchungaji wetu pale. Kaambia mwacheni huyo, ana mapepo tu yameshika miguu, wewe hebu tembea. Hata simjui jina lake. Walishangaa kwa sababu Mungu awezaye kutenda maajabu alikuwepo, wala sio mimi. Akawa kama anajaribu anajaribu, akasimama. Akamwambia mwacheni aje, njoo. Akaja tena ametii safi. Nikamwambia wanashangaa shangaa mkutano mzima. Nikamwambia hebu rudi. Akarudi. Hebu njoo, njoo. Kaa usikilize mkutano. Akakaa. Wala sikuomba. Tulipomaliza hivyo, Tulipoanza kuomba kakachemka, kakaanguka, kakajikunja tena. Wana maombi ni haraka tu, wakabeba wakapeleka kwenye dira ya maombezi. Wakaanza kuomba. Baadaye sasa na mimi ndio nikaenda sasa nikawatazama wanavyoomba. Baadaye mama mmoja akasema hapana, yawezekana mbona alitembea? Sisi tuna dhambi, tujitakase kwanza. Ujitakase. Wakabishana hapo, tujitakase, tujitakase, tujitakase. Kame wagebia tukana waangalia tukale kapepo. Mimi nikatoka, ngoja niwaache. Kaondoka. Kaenda kuzungumza na mchungaji Lugiko, tukaanza kupiga story. Wakati mchungaji, kwa kweli mngekuja kutusaidia. Unajua pengine sisi pengine maisha yetu sio mazuri. Hata kama maisha yako sio mazuri, unaenda kuombea mtu una maana gani? Siacha. Nikamwambia Lugiko, mchungaji, hebu nenda huko ukawasaidie. Alipofika Lugiko pale, kasema katika jina la Yesu, pepo kuanzia sasa mtoke. Kakalia tu mara moja, kakao kama kamekufa. Tukakaacha na ukaacha. Amekuja kuzinduka mzima mpaka leo. Ndiye mwalimu wa kwaya. Wakati mwingine wana maombi wanaishiwa, wanaanza kutazama maisha yao. Yawezekana mwaka 2019 umejitazama dhambi zako, umetazama madhaifu ulio nayo, umeshindwa kupokea kile ambacho Mungu amekukusudia katika maisha yako. Wanafunzi wakatazama yule pepo wakamwambia Yesu, kwa nini sisi tulishindwa? Ndipo mstari wa 20 anazungumza maneno haya. Yesu sasa akafumbua kinywa chake akasema, kwa sababu ya upungufu wa imani yenu, kwa maana amini nawaambia, mkiwa na imani kiasi cha punje ya haradali, mtauambia mlima huu ondoka uende kule, na utaondoka, wala halitakuwepo neno lisilowezekana kwenu. Mwaka 2020 ukiwa na imani iliyosimama, imani ya kumtegemea Mungu, nitayaeleza jioni kwenye redio, sina muda. Imani ya kumtegemea Mungu, imani ya kuacha dhambi, imani ya kumtii Mungu, utaambia magonjwa ondoka, nayo yataondoka. Utasema laana ondoka, nayo itaondoka. Utasema nataka hiki na Mungu atatenda, kwa sababu Mungu anatazama kile ambacho wewe unacho ndani yako ni nini katika Mungu wa kweli. Ndio maana Yesu alijibu kwa urahisi kabisa, akasema ni upungufu wa imani yenu tu, lakini kama mngekuwa na imani ya kutosha, Mungu mwenye kutenda maajabu huwa anatenda maajabu mpaka utashangaa. Ndio maana mwaka 2020 tunakuonyesha njia, na njia ya kwanza ni imani yako itakuponya, imani yako itakuinua, imani yako itakufikisha mahali watu watakushangaa. Sekereti mwanangu, imani yako itakufanya watu wakushangae. Wanavyokuona leo hawatakuona hivyo baada ya miaka mitatu. Ngoja wakudharau, ngoja wakubeze, haizalishi umeingia kwa kudharauliwa, haizalishi umeingia kwa magonjwa, haizalishi umeingia kwa kukataliwa, au na mme au na mke au na ndugu au na jamaa. Nataka nikwambie, mtenda maajabu atatenda jambo jipya katika maisha yako. Na jambo la mwisho, kitu ambacho kinawafanya watu wengi kukosa majibu yao ni kuona kwamba Mungu ameniacha. Unajua mwanadamu wakati wote sio mkamilifu.
Tunafika mahali tunakutana vitu vigumu kabisa. Tunakutana mambo magumu kabisa ambayo tunaweza kufika mahali tukasema, labda Mungu hayuko pamoja na mimi. Mungu hayuko hivyo. Paulo anaandika anasema katika madhaifu tulionayo ndio Mungu anajitukuza. Wana wa Israeli wakatembea vizuri kabisa. Wakafika kunako bahari ya Shamu. Biblia inanieleza ya kwamba Wamisri wakawaza, kwa nini tumewaacha? Kuna watu wanawaza kwa nini wameacha kukuua mwaka 2019. Wapo. Kuna watu wanawaza kwa nini anaendelea kuishi. Wapo. Huwezi kukataa. Kuna watu wanaowaza kwa nini anaendelea kuabudu. Wapo. Huwezi kuwakataa kabisa. Katika maisha haya huwezi kuikataa. Leo usiku wa kuamkia leo, mimi nilikuwa nashangaa kwa maana vijana eti mtu anaamua, sio mnafikiri vizuri vijana, eti anaamua kubeba mawe. Ile akili inayomtuma kwamba ngoja nibebe mawe. Nilikuwa nawaza hivi hao vijana wanafikirije? Halafu unayabeba, kwanza ni mzigo, unabeba mawe. Hamna kubaliana sasa, twende tukabebe jiwe kubwa kabisa tuliweke barabarani. Hii akili inayokutuma kubeba jiwe. Hivi uwaga mnawazaje? Labda nije nikae na nyinyi mnieleze vizuri. Halafu unaamua kwenda kutafuta matairi. Unatafuta na mafuta kwa gharama ya kununua. Halafu unaenda kuchoma barabarani. Imagine akili ya mwanadamu ni ngumu eti. Unawaza nini? Nani sasa unayomchomea matairi? Nani umemchukulia mawe? Unampiga aliyeleta tarehe 1? Nilikuwa nawaza usiku. Polisi hawakulala. Walipiga mabomu hapa mpaka yakaingia, moshi uliingia ndani humu. Vijana wako barabarani wamebeba magogo, eti wanaenda kuziba barabara. Swali, nani anapita saa 6? Kama naongea na rafiki yangu mmoja akasema wapo polisi wengi kweli leo wamelala humo. Matokeo yake wamelala polisi. Ndio maana huwezi kuwakataa watu wabaya. Wapo, maana akili za mwanadamu zimeshakafyatuka, zimeshaka change. Maana akibeba lile jiwe ndio anajisikia furaha, akibeba lile tairi anashangilia. Kwanza anaharibu barabara kwa sababu wanachoma sime, ile lami inaharibika, hilo hawajui. Sasa na Mungu alivyo wa utaratibu mwema, akatengeneza polisi, akaleta na mabomu yalikuwa yanapigwa mpaka wanakimbia. Wengine walilala humu leo kwenye nani, kwenye vichaka, analala analala, halafu ana maji eti anaoga. Kinachoshughulikiwa ni ujinga, ni upumbavu ambao hauna maana yeyote wala hakuna faida yeyote. Kwa watu wenye mawazo mabaya huwezi kuwakatalia katika dunia hii. Na ndio maana tuna polisi, tuna jeshi. Hata leo wataendelea wale vijana wenye akili isiyokaa sawa ili wafundishwe adabu. Lakini wewe mtu wa Mungu uliyeokoka, kwani sisi Kaa tukatulia, ilipofika saa 6 tukapiga magoti tukamshukuru Mungu. Wanatuzidi nini waliolala polisi? Kwanza hawakula, hawakujifunika, hawakulala kwenye kitanda. Utakapotoka hapa na kuomba ukatulie nyumbani. Bwana Yesu asifiwe. Katulie nyumbani. Kama unakula mchicha wewe kula, mtenda miujiza yupo anayetenda mambo ya ajabu. Atakufanikisha tu uwe na imani kubwa. Na hili jambo ambalo nataka nikuonyeshe njia ya kuishi na Mungu mwaka 2020. Mungu atabadilisha historia yako. Mungu atabadilisha kabisa historia yako. Ndio maana ukisoma Zaburi 37, kaisoma vizuri Zaburi 37, ukisoma mstari wa kwanza nasema, usikasirike kwa sababu ya watenda mabaya, wala usiwahusudu wafanyao ubatili. Nafika mahali anasema, maana Mungu anatenda sawasawa na haja ya moyo wa mtu. Mungu awabariki. Niwatakie sherehe njema, mwaka mpya wa amani, mwaka wa mafanikio, na Mungu awabariki. Tusimame.